Yapo wanaita Light and Shadow katika sehemu 8 inazidi kusonga mbele. Twende sambamba zaidi.
我觉
Angole simama, anasema maamuzi yangu ni haya.
军，
Baada ya siku kadhaa nakwenda kujiunga na jeshi. Jeshi gani unakwenda kujiunga nalo? Unataka kuwa mwanajeshi namna gani?
我知道
Baba, nafikiri unajua nini ambacho nakifanya. Kwa hiyo sio na wasiwasi. Binti akaondoka kwa hasira. Kwa hiyo swala la ndoa lipo hapa. Zianjin,
这个混账的，
unajua ni mwanaharamu eh?
我上辈子做了啥？
Yaani najuta.
养了
Miaka yote kumbe nimekuja kuweza kulelea tatizo.
你看看，你看看你，
Hebu jiangalie, jiangalie. Angalia ulivyoweza kumkasirisha Zianjin.
就道歉去。
Nenda haraka kamwombe msamaha Zianjin. Mimi nafikiri mheshimiwa inabidi uweze kusahau kila kitu.
按我说的话，
Naamini kabisa kwamba Nguo kuzungumza kitu kama hichi ana sababu yake.
不可勉强。
Watoto tunajua kabisa kwamba walikuwa na mahusiano toka wakiwa wadogo.
瓜，
Sasa Ango, wewe nenda na babako ajipumzishe.
你借风吸尘，
Alafu mimi nitaweza kushughulika na kila kitu.
怎么收拾你？
Sasa wewe usijali. Ngoja nikazungumze naye, alafu tutaonana baadaye. Bwana Cheng. Zia Kayuni akaondoka na mtoto wake na hasira. Maana mtoto kama kamzalilisha. Watu wamekuja kuchumbia, analeta sera nyingine. Anahitaji kujiunga na jeshi. Kwa hiyo kufunga ndoa kwa sasa ni ngumu. Ila si kwamba anamchukia Zianjin.
你就别上车了。
Usipande kwenye gari yangu. Tembea kwa mguu na ufikirie ukiwa njiani kipi ambacho unapaswa kuweza kukifanya. Akawa na sikesi, kumbuka anachukia Japani sana. Ndio maana anahitaji kujiunga na jeshi. Ghafla binti huyu hapa.
我想跟你谈谈，
Nahitaji kuongea na wewe. Binti sasa inaonekana kazi yake ni mwalimu. Lakini bado kuna mengi unapaswa kuyafahamu zaidi kuhusiana na Zianjin.
请你明明白白的告诉我，南京是不是遇到了
Hebu niweke wazi. Je, umekutana na mwanamke mwingine kwa maeneo ya Nanjing? Anaambia hapana, utakuwa umeshindwa kuweza kunielewa. Bila shaka, huwezi kumaanisha kitu kama hicho.
当年的承诺？
Tuliahidiana kwa miaka mingi.
我只是希望你能明明白白。
Lakini bado ninatumaini. Sasa inabidi uweze kuniweka wazi.
好，
Okay, sawa, nimejua.
你放心，
Huna haja kuwa na wasiwasi.
我会跟我父亲解释清楚，对你有什么成见，
Nitamwelezea babangu na sihitaji aweze kuwa na hasira na wewe.
释清楚。
Na hata Uncle Zian naye pia nitamuelewesha, wataelewa tu.
听我说，小静。
Nisikilize kwa makini, huna haja kuniambia chochote.
不知道，
Mimi nishajua, nimejua kila kitu.
我只希望你今后
Nahitaji uweze kuishi maisha ya furaha baadaye. Zianjin anahisi jamaa akapata mwanaume mwingine, yani mwanamke mwingine.
小静，回了。
Zianjin, bado unashindwa kunielewa.
告诉你，这几看到了太多
Na nakwambia tena, ni mengi sana nimeweza kukutana nayo huko nje,
所，我觉得我们已经无法
yakaweza kunibadilisha. Nahitaji tuweze kuishi maisha ya furaha, lakini ukizingatia Wajapani wameshazokamata baadhi ya majimbo yetu kadhaa, tunateseka kwa ajili yao wao.
东北人作为一个中国，
Nahitaji kuweza kusimama kama mtu wa China, kupigania taifa langu ili baadaye tuweze kuishi kwa amani.
所以我要去抗争。
Kwa hiyo ni lazima niweze kwenda kupambana nao.
如果我不去抗争，人饱受家破人亡的，就连我。
Kama sintoweza kupambana, basi Wachina wote wataendelea kuweza kunyanyasika. Na naogopa siku ya maangamizi ya siku kutoweka wote inakuja, lakini kwa kuweza kujitoa sadaka mimi naamini itakuwepo ni furaha kwa ndugu zangu wengine.
小静，
So Zianjin,
我只能对你说抱歉了。
siwezi kukuomba samani juu ya hili.
说完了吗？
Umemaliza? Ndio.
你以为就你一个人，
Unafikiri ndio mtu pekee wa kuweza kusaidia hili taifa?
别人都是待宰的羔羊吗？
Kuna watu wengine ambao wana ndoto kama ya kwako. Tafadhali, ni jambo zuri.
我们当
Kumbuka, ahadi yako ni ahadi ambayo ni ya ukweli.
一人算，你放心，
Lazima uitimize, usio na wasiwasi.
会连
Mimi nimekuelewa kwa kila kitu na siwezi kukuzuia.
支援回来。
Nasubiria utakapoweza kukamilisha kazi yako ya kuweza kujitolea na kuweza kurejea. Huenda siku moja tukaweza kupambana kwenye vita pamoja. Ndio maneno ya Zianjin.
你在说什么？
Sijajua nini ambacho nakizungumzia, lakini wewe ni binti mrembo, unastahili kuweza kuishi na furaha.
我的幸福。
我们一言，
Ni salama, iwe ni makubaliano. Lakini binti kamwambia ipo siku moja hivi vita tutapambana wote. Ila bado anatumaini na mtu huyu, akimaliza kazi yake basi atarejea. Ango hakumuelewa Zianjin.
老爷，老爷，
Master, master,
怎么了？
nini shida?
刚才有人送来一封信，说是特别重要，
Kuna mtu ametuma barua inasemekana kwamba ni muhimu.
从来没来。
Unamjua nani? Ananiambia hapana, simjui. Akapewa ile barua. Alipoitazama Kayun kidogo alishangaa.
阿四，去宪兵司令部。是。
Alimwambia aweze kuelekea polisi military, yani headquarters, kituo cha polisi kikuu. Akaondoka na asi. Binti karudi zake ndani. Baba yake ndo Mr. Chen. Mzee ametulia pale na mawazo, maana jambo liweza kutokea na mimi litakuwa limeweza kumvunja moyo binti yake. Kwa sasa hakuna ndoa.
哎，小谢，
Zianjin,
爸，
baba, njoo keti hapa, hata kumfariji kidogo.
这个家伙，
Huyu mtu kwa kweli simuelewi kabisa. Ila usivunjike moyo. Mimi ni baba yako. Takutafutia mume mzuri. Ambia hapana baba. Brother nguo sio mtu wa namna hiyo.
那样的，你误会他了。
Wewe ndio umeshindwa kumuelewa.
孩子，
Haya, ni binti yangu ndo kasema haya. Mimi nani nipinge? Bado namzungumzia mtu huyu.
哎呀，你这心呐，真。
Pole, lakini una moyo wa namna yake, kwa sababu ni moyo usioweza kuvunjika, sio kukata tamaa mapema.
从久仰
Asema sawa, amesikia mengi sana juu yako Mr. Zia.
调入奉天以后，一直军务繁忙，
Na baada ya kuweza kufika Fengtian, nilipewa taarifa kwamba wewe ni mtu mkubwa, mtu wa namna yake,
会清愧呀。
na nilitamani kuweza kutembelea nyumbani kwako mapema, lakini ni aibu wewe kuweza kunifuata mimi hapa. Naambia hapana, ni jambo la heshima.
恭维，来打扰，只想
Labda mimi nimekuja hapa kuweza kusumbua, ila kuna jambo moja la muhimu,
曾兄你查封了我们
kwa sababu mmeweza kuzuia benki yetu, mmeifunga, sijajua kwa sababu gani, na unajua kabisa ndani ya ile benki nina share ya kutosha.
之后可以。
Siwezi kuendesha mambo yangu pasipo benki. Ile benki kama mmeweza kuifunga na hamtaki mtu aweze kutoa chochote pale, hatuwezi kufanya biashara sisi, na sisi ni wafanya biashara wakubwa. Naambia ndugu yangu utanisamehe kwa sababu ndio Serikali yetu imetoa maamuzi kwamba kwa sasa pesa yote iliyokopo benki ndani ya China izuiliwe kutokuweza kutoka. Na kama unavyoweza kujua kabisa kwamba mimi ni mwanajeshi, nafuata amri ya wakuu. Masao ndivyo anavyoweza kusema. Kwa hiyo baada ya kuweza kupewa amri ikabidi niweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuweza kutumikia taifa.
下府，大先生，
Basi sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kuweza kutii amri ya benki kuweza kufungwa.
理解吧。
Kwa hiyo lazima utanielewa. Bwana mkubwa akacheka.
国家
Eti unatumikia taifa? Ina maana kwamba leo taifa lako halina sheria?
心通各
Au unafanya ya mambo ikiwa ni lengo lako mwenyewe binafsi? Masao, benki imefungwa.
关闭受损失的不仅
Shareholder zangu ndizo zinazoweza kuteketea.
在银行存
Na pia kuna watu wengi wana pesa pale benki.
积攒的，
Wataendesha vipi maisha kama mmefunga benki?
先生不要激动，
Nadhani umeshindwa kuweza kunielewa Mr. Zia. Nimekwambia hii ni amri, siwezi kupinga. Ila naamini aidha sasa ama baadaye benki yenu itafunguliwa, mtarejeshewa.
我想要那仓库里看一看。
Asante. Lakini nahitaji kuweza kuelekea maeneo ya warehouse bank na kwenda kuangalia kama kila kitu kiko salama. Anaambia ndio, upo sahihi. Lakini kwa sasa haiwezekani wewe kuweza kwenda huko. Kwa nini?
我刚才已经说，
Kama nilivyoweza kukwambia,
防止资金流入中国，
pesa ama mali iliyokopo pale ya China haitaki kuweza kutolewa mpaka itakapoweza kupigwa muhuri na kuweza kukaguliwa. Watu wote wanaweza kumiliki ile stock pale. Je, wanamiliki kihalali?
我不能。
Kwa hiyo huna ruksa ya kuweza kwenda benki kwa sasa.
盘点
Kuchukua stoku?
银行的你司令部的
Mimi nahofia huenda mali zote zikopo benki hazipo, zipo ndani ya headquarters yako wewe. Sasa usitake tukaweza kuzungushana kwenye duara.
股东的合法财产，
Dongguan Bank ni benki ambayo ni ya raia na inafanya kazi yake vizuri kabisa na hakuna chochote kibaya kilichoweza kutokea. Nitakwenda kwa Kamanda Uden au nitakwenda kwa mfalme.
王
Yupi? Nitamjulisha. Kama itashindikana, hata kwa rais wenu ama mfalme wenu wa huko Japani pia nitakwenda. Anambia ndugu yangu,
有很多合法的财产
najua unahisi kwamba sisi tunafanya kazi kinyume na sheria.
藏在家，
Lakini sikiliza, hata kama ukiweza kupewa pesa yako, huoni kwamba ni vigumu sana kuweza kuficha hizo mali zako nyumbani? Ni bora ukaweza kufanya uwekezaji na kutengeneza uchumi wa nchi.
还能够。
Itakuwa ni jambo zuri. Yaani mali zako zote zikopo benki, uwekeze. Wewe umekuwa nani?
民族
Taifa letu ni tofauti na taifa unaweza kulisema.
会台长
Na sintokaa kimya kwa muda mrefu.
清楚。
Mapema sana nahitaji mali zangu ziweze kuletwa. La sivyo tutaonana. Kwaheri. Nitakushtaki. Anatoka hapa nakutana bwana mkubwa.
中佐殿。
Lieutenant Kreno.
現高銀行。
Huyu ni Kayuni? Amekuja kuzungumzia masuala ya benki, si ndio? Anaambia ndio, na yeye ni tatizo. Mimi ni kombe sina la ziada. Katika sehemu ya 8 tukutane sehemu ya 9. Wanaita Light and Shadow, mwanga na kivuli. Huyu hapa ni The King kama kawaida. Mashine inazidi kuyeya.